Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kabisa ama kutokea kabisa ni kutokana na lile swala ambalo liliweza kutokea Harmonize na Sarah, ambapo tumeona mkanganyiko umeweza kutokea baada ya Harmonize kuweza kuandika ujumbe mzito sana ku apology, kuomba msamaha kutokana na vile vitu ambavyo aliweza kumpatia mwanae ambaye huyu hapa anajulikana kwa jina la Zuu, ambaye ni mwanae ambaye ameweza kumtambulisha tu juzi kati hapa, na Harmonize kuweza kufunguka yote kutokana na vitu ambavyo viliweza kutokea kutokana na ile situation kwamba yeye alikuwa anahofia kuongea kwamba ameshazaa na mtu fulani kutokana tu na vile ambavyo alikuwa anahofia ama alikuwa hataki kumkwaza Sarah. Na Sarah naye pia aliweza kuongea vitu vingi sana na kuweza kusema kwamba Harmonize ni tasa, Harmonize hana lolote, hana uwezo wa kupata mtoto, na ndio maana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akilazimisha watoto kwa situation yoyote. So kitu hicho hapo tumeona kimeweza kuleta utata mwingi sana, lakini mastaa tofauti tofauti wamekuwa wakiongea vitu vingi sana, lakini Sarah kama Sarah inabidi ajifunze kutokana na maisha ya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema kweli siku zote wamekuwa wakiamini kabisa kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake amekuwa akimwachia Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwamba yeye kama yeye asingeweza kufanya chochote kile, bali tu kumwamini Mwenyezi Mungu. Na siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akimwamini Mwenyezi Mungu na hakujali chochote kile. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao pia wanaelewa kabisa wanaume ni watu wa aina gani. Mwanaume sio mtu wa kuchekewa chekewa sana kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakithink, na ndio maana Tanasha Donna Oketch alivyoamua kumove on katika maisha yake, basi hajaweza kurudi tena, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimsaidia sana katika maisha yake, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always amekuwa akipata heshima kubwa sana katika maisha yake, kwa sababu hakuna mtu yote labda angeweza kumwingilia katika maisha yake, na mtu yote asingeweza kumletea zengwe lolote, ili mradi tu eti mambo yake yawe okay. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa hakubali chochote kile ambacho mtu yote amekuwa akikifanya au mtu yote ambaye angeweza kuleta utopolo fulani hivi. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch hata Sarah amekuwa akiongea maneno fulani ambayo hajamtagi moja kwa moja Sarah, lakini pia imekuwa ikionekana kabisa kwamba ujumbe ule pale inabidi umfikie hata Sarah kwamba inabidi sometimes umove on na uhakikishe kwamba maisha yako yanaendelea kwenda vile vile bila mtu yoyote kuyavuruga. Na Tanasha Donna Oketch ndivyo ambavyo amekuwa akikifanya katika maisha yake, na amekuwa hataki kabisa mtu yoyote aweze kufanya ujinga katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimletea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, Bahati na Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli, kila mtu anaonekana kabisa ni kila mmoja amekuwa akionekana kabisa akimtaka mwenzake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimappreciate mwenzake. Lakini kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba kila mmoja amekuwa akimtaka mwenzake kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweza sana kuimba, lakini pia wakionekana kila kitu amekuwa akikiweza katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakiamini kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha yake kwamba Tanasha Donna Oketch kingetakiwa kutokea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kimekuwa kina sababu na maana kubwa sana, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata hitaji la moyo wao, lakini pia amekuwa akipendwa sana na kila mtu. So bwana, mapenzi ya Tanasha Donna Oketch kwa Nillan yanaonekana ni bonge moja la kitu special sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikinotiwa na kila mmoja amekuwa akipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact kwa watoto wa wenzake, na kitu hicho hapo kimekuwa bora sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch tunajua ni mwanamke fulani ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangekuwa na roho kama ile Ya Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akimsifia sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekifanya. So tunaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata respect, lakini pia amekuwa akileta respect kubwa sana kutokana na nchi yake, lakini pia kutokana na mziki wake, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika mziki, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakitegemea sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. So mapenzi bwana ya Tanasha Donna Oketch kwa watoto wa Zari, watoto wa Hamisa, unaweza kuona ni kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya kutoka moyoni mwake, na kitu hicho hapo haja kwa tu kwamba amekuwa akikifanya from nowhere, but siku zote tunajua roho nzuri, upendo ni kitu ambacho hutoka kutoka moyo, katika moyo wa mtu, na ndio maana tunaona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch amekuwa hafanyi tu ili mradi kufanya, bali amekuwa akifanya kwa sababu ni upendo ama ni kitu kikubwa ambacho amekuwa akikipenda kutoka moyoni mwake, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akionekana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakifanya vitu vizuri sana, lakini pia wakiwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi sana kwa kila kitu, na ndio maana Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akipata mafanikio makubwa sana kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao hanaga roho mbaya, na siku zote ukiwa hauna roho mbaya, basi Mwenyezi Mungu pia huweza kukupatia kile kitu ambacho wewe hujategemea kama kweli ungeweza kukipata. So bwana, kitendo kama vile cha Tanasha Donna Oketch kutaka kutoa katika kipande hiki hapa cha Tanzania, basi kinaonekana kama vile ni ndoto za Alinacha, lakini pia kinaonekana kama vile kitu ambacho hakitakuja kuhappen siku zote, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo kila upande umekuwa ukiwa strong, lakini kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz amekuwa akielekea, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawataki kuonekana kuwa weak na kuto kukubali chochote kile ambacho kingeweza kumletea effect side katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya, na hatakagi sana masihala na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumuingilia katika maisha yake yale pale, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya na angeweza kuwa mtu ambaye kusema za kweli angeweza kufanya chochote kile, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu kwa sasa hivi ambao hawataki kabisa kusikia chochote kuhusiana na kitendo cha yeye kurudi Tanzania. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya, na kila mmoja amekuwa akiamini kwa chochote kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikihitaji. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli, kama wewe ni mwanamke na unaweza kuona maisha ambayo ameweza kupitia Tanasha Donna Oketch, basi ungeweza kujifunza kwa chochote kile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vimekuwa vikielekea, lakini pia vimekuwa vikihamasisha, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikieleweka kwa kila mtu, ambapo inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye amekuwa akifanya kitu gani ama ni mtu ambaye amekuwa akizingatia kitu gani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya siku zote, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana katika maisha yake. So kitu hicho hapo ni very very creative, lakini pia ni very very special kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Sara ni mmoja kati ya watu pia ambao wanatakiwa waweze kujua kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye amepitia situation gani na kwa nini anaongeaga vitu kama vile pale. So kitu hicho hapo akishajua kwamba ni kitu cha aina gani, basi Tanasha Donna Oketch ataweza kupata ama Sara ataweza kupata kile kitu ambacho kusema za kweli kingeweza kumsaidia sana, lakini pia kingeweza kumfanya awe na furaha, lakini pia kingeweza kumweka huru katika maisha yake, kwa sababu siku zote ukiona mtu bwana anakuwa anazingua sana katika maisha yako, sometimes unabidi umwa abandon na uweze kuendelea na maisha mengine, kwa sababu life is too short. So kama utaweza kucheza na maisha sometimes, basi ungeweza ama kingeweza kitokea kitu kibaya zaidi. So kitu ambacho kinatakiwa katika maisha yako ni kuhakikisha tu kwamba unakwenda sawa, lakini pia unahakikisha tu kwamba kila kitu kwako kinakuwa special, lakini pia kila kitu kwako kinakuwa ile ile. So kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ukiweza kumsikiliza basi utaweza kupata kila kitu ambacho wewe umekuwa ukikihitaji katika maisha yako na kingeweza kuweka huru katika maisha yako.